Akida Kasim, KTN.
Na hatua ya serikali ya Tanzania kuzuia raia wa kigeni kushiriki biashara tofauti kwa lengo la kulinda raia wake limeibua hisia mseto ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku weledi wakisema hatua hiyo inatishia uhuru wa kufanya biashara ndani ya jumuiya. Hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kuwekwa kwenye darubini ikishutumiwa vikali. Tanzania imeonyesha mbinu za nduma kuwili kwa kuhimiza mipango na kisha kufanya kinyume chake, jambo ambalo linaweza kuathiri maendeleo ambayo yaliyoafikiwa ya kuimarisha umoja katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Winfrey Owino anaripoti kamili.
Marufuku iliyotolewa na Waziri wa Viwanda na Biashara wa Tanzania Selemani Jafo tarehe 28 Julai imeyumbisha upya uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Walengwa wakiwa wafanyabiashara wa kigeni nchini Tanzania, wakiwemo wale kutoka mataifa ya Afrika Mashariki ambao sasa hawataruhusiwa kushiriki katika angalau sekta 15 za biashara ndogo ndogo. Wachanganuzi wakitilia doa hatua hiyo ambayo wameitaja kama mkakati wa kisiasa wa Rais Samia Suluhu kujitafutia umaarufu kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Weledi wanasema marufuku hii inaenda kinyume na itifaki ya soko huru la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaweka msisitizo wa uhuru wa kuhamia, kufanya kazi na kutoa huduma ndani ya kanda, na imesababisha wasiwasi na ghadhabu hasa miongoni mwa wafanyabiashara wanaohofia kupoteza biashara, ajira na kupungua kwa uwekezaji na shughuli za mipaka.
We have now Mama Suluhu, who does not understand that we have an East African passport. We are moving towards harmonization of people heading to Tanzania freely.
It is a political decision, but the conversation is begin at EALA, where Kenyan MPs, Ugandan MPs, the Rwandan MPs, anybody who feels aggrieved by Tanzania's behavior, they should now make it a point of discussion at the EALA. And then, of course, then that will now be communicated to the respective governments.
Mwaka 2022, serikali ya Tanzania ilizuia utoaji wa vibali vya kuwaguziga vifaranga kwa lengo la kustawisha viwanda vya kuuza mayai nchini humo. Mamlaka ya Tanzania iliharibu kuku 6,400 walioagizwa kutoka Kenya kwenye mpaka wa Namanga, wakidai ilikuwa mbinu ya kuzuiwa magonjwa. Isitoshe, kumekuwa na mgogoro kati ya wahudumu wa mabasi na watalii wa Kenya na Tanzania kutokana na mzozo wa muda mrefu kuhusu uendeshaji wa shughuli za utalii za mipaka, hasa kuelekea viwanja vya ndege, mbuga za wanyama na maeneo ya watalii.
Can a country with which we have signed all manner of protocols of cooperation, including no passport. I travel on an Eastern African passport myself, and for the last five or so years.
So there have been those complaints that partner states, I mean, countries like Kenya, hold their end of the bargain when it comes to fulfilling these obligations under the treaty, including the free movement. But that has not been the case when Kenyans are moving specifically to Tanzania.
Mgogoro huu umeibuka huku mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania yakitarajiwa kuwa mwenyeji wa dimba la CHAN litakalong'oa nanga Agosti mwaka huu. Michuano hiyo inatarajiwa kunogesha biashara ikizingatiwa idadi kubwa ya mashabiki watakaohudhuria. Macho yote sasa ni kwa marais wa mataifa haya ambao wameyapa sikio la chuma masaibu ya raia wao. Je, watatoa suluhu mwafaka kabla ya maji kuzidi unga? Winfrey Owino, KTN.
Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto